Katika dua ambazo zimejibu haraka katika wachezaji walioombewa na yule pasta. Ya Dube, yani yule mchungaji atakuwa anajipiga saizi kifua
Imejibu haraka sana.
vibaya. Unajua ukiacha tu kufunga hayo magoli matatu ndo hat-trick ya kwanza tokea ligi hii imeanza msimu huu.
Kwenye ligi ianze
It means nini? Magoli yalikuwa yanamsubiri Prince Dube. Ndo hat-trick pia ya kwanza tokea uwanja ujengwe. KMC wanafanya mpaka mazoezi hapa. Hamna mchezaji wao alishafunga magoli matatu kwenye mazoezi. Yaani hii ndo hat-trick ya kwanza tokea uwanja uumbwe. Bila kusahau hii ndo inaitwa hamsha hamsha. Unajua Dube alihitaji mechi tatu tu kuanza kukimbizana na watu pale kwenye kiatu. Hii mechi amekuja kuwapa alarm kwamba anaweza kushindana kwenye kiatu. Mechi inayokuja ya Tanzania Prison anakuja ku make statement kwamba anakuja hapo juu. Sasa ile mechi ya Christmas,
na Dodoma.
Wakristo tunasema Christmas anazaliwa Yesu Kristo, si ndio? Sasa hiyo Christmas pale uwanja wa Jamhuri ni mechi ambayo Prince Dube atang'aa vibaya mno. Ni mechi ambayo itamweka Prince Dube kwenye msimamo wa wafungaji akiwa wa kwanza. Nikiwa na maana 2025 tunaopokea mwaka Dube anaongoza mbio za wafungaji bora.
Ndo plani hizo
Yaani ndo tulihitaji mechi tatu ya kufungua ambayo ndo hii ya leo, ya Prison inayokuja ya ku make statement, ya Dodoma Jiji ambayo tutaenda kucheza pale uwanjani kwao Dodoma.
ya kukaa juu.
Ni mechi ambayo inamweka mtoto wa mwanamfalme pale juu. Wameimba watu wengi afungi, sijui afanye nini, maombi yamelipa.
Maombi yamelipa eh?
Yaani maombi, kuna msemaji nilisikia anasema kwamba striker afungi mpaka akaombewe. Kama kuombewa ndo kufunga, kuna siku Ramovic atamwambia Dube kafanye warm up kwa mchungaji.
Eh.
Yaani kama kufunga ndo kuombewa, fresh tu.
Eh. Mechi gani ya dabi au wakafanya maombi kule?
Mechi ya dabi ni mechi ya mbeleni huko ambao Dube atakuwa na 16 17 kwenye msimamo wa wafungaji.
Acha basi.
Yaani inakupa ni fact. Sasa mchezaji mechi moja akafunga magoli matatu, kakosa karibu matatu. Pengine leo angeondoka na mipira miwili, angefunga magoli sita. Acha chance alizozikosa. Angalia magoli jinsi ameyafunga. Hayana utata utata. Ni hat-trick ambayo haina penalty. Kwa sababu kuna washambuliaji wakifunga hata magoli mawili, moja unakuta la penalty. Ni hat-trick ambayo haina mbambamba. Hat-trick ya kwenye kideoni. Wazungu tunasema incredible hat-trick. Kama hujui English hauwezi ukajua nini inamaanisha incredible hat-trick. Nadhani Prince ataendelea kufunga. Leo ukiacha hat-trick ya Dube, ukiacha performance nzuri ya kocha wetu, kwa sababu magoli mawili tuliofungwa ni individual mistakes. Hauwezi ukamlaumu kocha, sijui mwenye coach vipi timu haiwezi kuzuia. Individual mistakes anafanya hata Buffon, anafanya hata jana tumeona goalkeeper yule ameumizwa vibaya mno, alikuwa anafanya individual mistakes ambazo timu yake ilikuwa inaenda kufungwa. Kingine kilichonifurahisha kushinda vyote leo, Kibwana Shomari. Sasa katika mchezaji ambayo ile mbinu tunasema, unajua kocha wetu anasema gusa achia twende kwao.
Is back, huh?
Katika hiyo formation mchezaji iliyomuingia ni Kibwana.
Kibwana.
Kuna nyakati alikuwa akigusa akiiachia kwa Aucho ashafika kwao. Yaani mentality ile ya gusa achia twende kwao imeenda kwa Kibwana.
Naisubiri. Eh.
Alafu kuna kocha alituambia Kibwana hajaingia kwenye mifumo yake. Hivi zai huyu Kibwana ambaye tunamjua sisi asiingie kwenye mifumo ya kocha kwenye Yanga hii, ni Kibwana huyu ambaye ashacheza Mapinduzi center back. Ni Kibwana ambaye kwenye mechi alishakaba Morrison Miquissone Chama na bado hawakufurukuta. Ni Kibwana huyo misimu miwili nyuma alikuwa ni mchezaji bora wa Young Africans. Hata kama kocha kweli wanasema ni taaluma na taaluma za watu ziheshimiwe, uje tuambie Kibwana aingie kwenye mifumo yake. Otherwise kama alikuwa ana shida nyingine na Kibwana, lakini kutuambia Kibwana kwamba aingie kwenye mifumo yake ni uongo.
Nilikuwa nawavuruga hiyo.
Ni Kibwana ambaye leo amecheza nafasi, amecheza namba 3 leo, si ndio?
Yes.
Sasa Kibwana amezaliwa kucheza namba 2, anacheza vile namba 3. Uje utuambie hajaingia kwenye mifumo yake. Mimi nadhani ni kauli ambayo mimi ilinikwaza pengine kuliko kauli zote ambazo nimeshazisikia kwa makocha wa hivi karibuni ndani ya Young Africans.
Kumbe wanaweza kucheza Kibwana kule yao kule.
Yaani Kibwana huku, yao huku, na kuna nyakati Kibwana ameondoka kwenye mechi ya leo ana shoot on target.
Na kikapigika.
Hiyo nakupa siri.
Na ile cross kwa Prince Dube.
Cross kwa Prince Dube. Kipindi cha kwanza amefanya mabalaa mengi. Nadhani hata kuna nyakati alikuwa hana mpira lakini unamuona Ramovic anampigia makofi. Unajua wazungu wakosea kusema hard work beats talent, eh? Na iona hii mentality kwa Kibwana.
Kibwana.
Hana kipaji kikubwa lakini upambanaji kiwanjani unamlipa. Watu walivyokuwa wanalia kwa nini Kibwana hachezi, sasa naanza kuelewa Kibwana ni mchezaji wa design gani.
Mtu anajua mpira eh?
Anaweza kweli asiwe na impact kwenye kushambulia, lakini mpe jukumu la kukaba. Mwambie huyu asipite, atahakikisha mpira unapita, mchezaji haendi. Au mpira unaenda kamkwamisha mchezaji. Anajua vibaya mno ule mpambanaji. Ile ndio maana ya upambanaji kwenye timu. Hata kama mechi inaisha umepoteza, unamuelewa mchezaji wako alikuwa anaipambania beji ya klabu ya Yanga. Mimi amenivutia, ukiitoa tuzo ya man of the match, ukimtoa Prince kuwa na kiwango kizuri na kufunga magoli mazuri matatu. Nadhani Kibwana alikuwa superb kwa sababu tokea Line up inatoka, kaanza Kibwana, mbona Boka yupo substitution, mbona Kibabage hajaanza? Lakini alichokuja kuwajibu watu Kibwana uwanjani spab sana. Kwangu mimi imenifurahisha, ndio maana mechi ilivyoisha, katika picha ambayo nilikuwa natamani kupiga na mchezaji ni Kibwana. Ukipita pale Instagram kwangu utaona kama samaki fulani hivi, mmoja yuko kwenye nyavu, mwingine yuko uwanjani. As long as umeona picha ya Kibwana.
As long as ni Kibwana Shomari.
Nimefurahi sana leo. Tukutane Jumapili.
Jumapili.
Wanasemaga mwenzio akinyolewa zako tia maji. Prison kama wameanza safari au kama wako kule camp, watie za kwao maji, waje kunyolewa Jumapili.
Waje.
Sasa
Na mnakutana makuruta basi.
Jumapili ni siku ya ibada. I hope Prince Dube atakuwa ameshaanza ibadani, anatokea ibadani anakuja hapa Kinondoni.
Tanzania ibadani.
Na uzuri kanisa la ule pastor liko tu hapo. Kwa hiyo tegemea Jumapili Prince akirudia haya mambo au akiyazidisha. Nishakwambia mpaka mechi ya tatu ya Prince atakuwa anafukuza. Kuna watu wamecheza mechi 20 bila kulogwa wameshindwa kufunga magoli matatu. Kuna watu wamecheza mechi 20, mechi 10 ndio kwanza na magoli 6. Prince ni ya kwanza ambayo tokea amefunguliwa. Kwa sababu Prince amefunguliwa kaenda Lubumbashi kapata goli.
Moja.
Mechi ya pili tokea amefunguliwa amepata magoli matatu. Sasa hiyo mechi ambayo inaangukia Jumapili anatokea kwenye ibada, iogope vibaya mno.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Muongee.
Tuanze na alhamdulillah ya kwanza, tumepata pointi 3 ambalo ndio lengo la msingi lilotuleta hapa. La pili tuseme alhamdulillah kwa Prince Dube leo kuwa mchezaji wa kwanza kwenye ligi hii msimu huu kupata hat-trick. Wamecheza wachezaji wengi, wamecheza mechi nyingi. Leo Prince Mpumelelo Dube ameweka hat-trick yake ya kwanza na ya kwanza kwenye ligi. Sijui kama mnaelewa vizuri. Sijui kama mnaelewa vizuri. Yaani wamerukaruka watu hapa. Prince Dube leo amekuwa mchezaji wa kwanza kapiga hat-trick. Tunasema pia alhamdulillah. Yale maono tuliyoyaona Mungu ameyajibu. Mnacheka kinafiki. Mnacheka kinafiki. Je, mjui?
Hatujui.
Yale maono tuliyoyaona tukasema tufanye maamuzi magumu, Mwenyezi Mungu ametulipa leo. Prince Dube ameweka 3. KMC nilikuwa naangalia mechi Azam Max Baraka Mpenja akasema welcome to KMC Complex Prince Dube, nikasema hapo hapo ndo kwenyewe. Hapo hapo ndo kwenyewe hapo Mpenja. Kwa kizungu karibu KMC Complex Prince Dube. Angekaa kule Dube. Msimu ungeisha bila hii. Machoni kama watu wewe. Msimu ungeisha bila goli. KMC Complex. Huku maombi yanakwenda, Mungu anasaidia kheri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata leo matokeo mazuri na taratibu confidence ya timu inazidi kusogea. Unajua tulichokipitia hapa katikati hapa, kama una wachezaji wa vunja vunja kuni hivi tungeweza kwenda chini. Lakini matokeo tuliyopata leo yanaonyesha confidence na hata magoli ambayo tumeconcede leo, kwa mtu anayejua mpira ni magoli kwa sababu timu bado ina struggle kwenye kupata confidence yake 100%. Ndio maana sasa tulikuwa tunashambuliwa players kama wanakuwa na mawenge mawenge hivi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata 3 muhimu, tunaendelea mechi na Prison inayokuja hapa, tuendelee. The more tunashinda, the more confidence inakaa vizuri. Tunashinda, confidence inakaa vizuri. Hivi.